Namna gani wanaweza kuziba nafasi kati ya mchezaji na mchezaji, nafasi kati ya mstari na mstari. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza eneo la Dodoma, Dodoma wakiwa wote wako kwenye eneo lao, lakini bado wanaweza kupenetrate pasi na kwenda kumuona goalkeeper ambaye kwa kipindi cha kwanza ndiye alikuwa amezuia, inawezekana magoli manne yangefika kuanzia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo goalkeeper alikuwa kwenye wakati mzuri na kila iliyokuwa inaelekea golini basi alikuwa anasaidia kwa nafasi yake kuweza kuzuia. Lakini kuwaheshimu Yanga, waliwaheshimu toka mwanzo. Kilichokuja kuwaadhibu ni wingi wao kutokuwa na tija, kwa maana walikuwa tu wapo golini kwao, lakini huoni kama wanazuia Yanga kupiga pasi za kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kwa leo inawezekana wamezidiwa maarifa na quality ya wachezaji wa Yanga. Yanga wana faida nzuri sasa hivi, wachezaji wao wengi wako kwenye kiwango kizuri. Unamuona Saido mpaka toka ameanza sasa kuchezeshwa kuna kitu ameongeza kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga. Kwa hiyo nadhani Dodoma hawakuwa leo kwenye kile kiwango chao ambacho wamekuwa wakicheza toka ligi imeanza
Wana Dodoma wana kiwango tofauti na hiki cha leo.
kabisa. Inawezekana ni ubora wa Yanga umewafanya waonekane wako chini zaidi.
Au leo hawakukamia. Maana mara nyingi naona Dodoma wanakuwa wazuri zaidi wakikamia.
Huwezi kukamia uwanja ule, Alexi. Yaani huwezi kukamia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa kinachokusaidia ni namna gani mtacheza compact na mtakuwa na nidhamu kati ya mchezaji na mchezaji na kati ya mstari na mstari. Basi. Kwa sababu mtu atacontrol mara moja kama ambavyo yeye anakusudia kucontrol.
Kwa ile
Kwa hiyo kama wewe umechelewa sekunde hizo hiyo moja umeshaachwa. Lakini ukiwa Dodoma mtu ana control mara nne. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na distance ya yadi 3 4 unamkuta.
utamkuta. Kwa hiyo unawezekana ukikamia zaidi unaweza kufanikiwa, lakini kwa Mkapa kukamia ngumu.
Ngumu. Kwa sababu kwa Mkapa utakamia pasi inapita hapo tu karibu yako.
Unaweza kuwa una
Na mtu akicontrol ni kwamba kashakuacha, sio kwamba ana control unamkuta. Kwa hiyo nadhani ni inawezekana quality ya mchezo wa leo ilivyokuwa ndio imewafanya Dodoma waonekane wamekuwa wepesi zaidi mbele ya Yanga.